Isaac Stumai Ladi na hii ni Moz Public TV. Cha kukumbusha tu usisahau kutufollow kupitia Instagram account yetu pia TikTok, na cha muhimu sana subscribe channel yetu tu ya Moz Public TV. Leo tuko hapa location na Da Priska na tutakwenda kupiga naye tu story kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa. Dada, mambo vipi?
Niko poa.
Kwa
Salama kabisa.
ndio, leo tuko location, labda watu wanaweza kataka kujua umetuandalia nini.
Kuna kazi ambazo naziandaandaa hapa ambazo zitakuwa tu tayari kwa siku hizi mbili tatu. Ndio inaitwa Mapito. Yes.
Haya mapito ni mapito gani labda na yanazungumzia nini labda kwa upande wako, labda unaweza kuwaambia watu ambao wanakutazama kwa muda huu.
Mapito ambayo mimi nayazungumzia ni kwamba dunia ni kama vile tunapita tu, hakuna kitu ambacho kinabaki. Yeah.
Labda hii mapito ulimwimbia nani labda kwa upande wako?
Yaani Mapito ni special kwa mamangu tu.
Na labda watu wanaweza kujiuliza sasa, Da Priska siku hizi asikiki, labda ushakuwa na management ama vipi?
Management ninayo. Management ninayo na naamini kwa siku hizi tu nitafanya vitu vizuri na itakuwa tu vizuri.
Mwaka jana kulikuwa na tunzo, watu kukuona unatokea kule, shida ilikuwa nini?
Mwaka jana nilikuwa bado sijaanza, nilikuwa nimestop. Nilikuwa sifanyi.
Shida ilikuwa nini labda ustop kwanza mziki na uendelee tena?
Kipindi ambacho mimi nilistop muziki ni kipindi ambacho nilikuwa nafanya kazi Vipaji Halisi tuka stop. So muda wote tulikuwa tu tumekaa kimya, afu nilikuwa sijapata management. Sasa hivi ndo nimepata. Nataka nianze kufanya kazi tena.
Vizuri sana. Na labda hapa tu location, kipi labda kilikufurahisha sasa kutokana na location za leo, na labda nani alishuti ngoma ya mapito?
Ambaye ameshuti ngoma Mapito ni Side Pro. Side ndo ameshuti na nimefurahia sana mambo yake na yupo vizuri sana. Yes.
Na labda kwa nini au nini kilikuvutia mpaka ufanye ngoma na Side Pro labda?
Ambacho kilinivutia kwake, basi unajua mimi Side ni mtu ambaye nafahamiana naye sana. Na nilikuwa sijafanya naye kazi yoyote ile, na kazi zake nilikuwa nikizionaona. So nilikuwa naona tu kazi zake ni nzuri, ikabidi nifanye naye.
Na labda neno tu fupi la kuwaambia mashabiki zako ambao wanakuelewa Priska kama Priska mwaka huu wategemee nini?
Yaani mwaka huu ategemee tu vitu vizuri kutoka kwangu. Yaani naahidi kabisa sitoangusha. Yes.
Na labda kwa upande wako mwaka jana kama ungekuwa kwenye game labda tungekuona umetokea kule kwenye zile tunzo.
Ya, naamini ningetokea.
Okay. Na labda shida nini sasa mpaka utoke kule Vipaji Halisi na mpaka leo unakuwa na management yako ambayo inakutegemea labda?
Vipaji Halisi kule hatufanyi kazi sasa hivi, bado tumestop, ndo maana sasa mtu ambaye unataka kazi yako na una umuhimu wa kazi, hauwezi ukataka ukae muda mwingi upo kimya. Kwa mimi nimepata zangu management, inabidi nijisukume maana mimi nina uhitaji. Kwa hiyo siwezi nikaendelea kukaa kimya kisa tu.
Ndio. Hivi labda kuna siku unafikiria labda unaweza kurudi Vipaji Halisi labda?
Kurudi tena ndo hapana, maana tushachana hivyo, kurudi tena ndo hapana.
Na kwa nini watu wanaweza kujiuliza sasa shida nini mpaka uachane nao na uje kuanze kujitegemea wewe kama wewe?
Shida kuachana nao. Nilitoka tu mambo mengi tu ambayo yalitokea, so tukaanza kusema eti tuanze kuyaongea hapa itachukua muda mwingi sana. Ndio. Kwa hiyo tuseme tu kiufupi, Vipaji Halisi tulistop kwanza kidogo, na Mungu akijalia tutaanza tena.
Okay, vizuri sana. Na kwa mwaka huu kuna wasanii wengi sana wametrend wa kike. Kwa upande wako unaona unaweza kuja kuwapindua labda?
Kuwapindua. Inawezekana. Yes.
Na ulivyojipanga wewe kwa kihalisia kabisa, upande wa hapa kwetu yupi unamuona kabisa ni hivi nilivyojipanga hata hawezi akaingiza mguu ninapopita, labda kwa mwaka huu nilivyojipanga, labda kwa wasanii wa hapa kwetu ambao unaona kidogo siku hizi wana trend?
Tuseme kwamba eti kwa upande wangu mimi nilivyojipanga mtu mwingine asiingize mguu. Yani hapo inategemeana kazi zangu mwenyewe nimejipangeje. Maana mimi mwenyewe najikubali kwa nilivyojipanga. Nahisi tu mimi niko poa.
Neno moja tu kwa manager wako kwa muda huu, na labda watu wanaweza kataka kujua labda manager wa Priska ni nani kwa muda huu.
Meneja wangu mimi anaitwa Hamisi. Ndiye Hamisi the boss. So nampenda sana afu anafanya kazi nzuri na Mungu azidi tu kumjalia tuendelee vizuri. Yes.
Na watu wanaweza kujiuliza sasa, Priska ametoka Vipaji Halisi, huku atakuwa anatumia akaunti gani labda kupitia YouTube channel?
YouTube channel yangu inaitwa Priska Official. Yes.
Ndio. Na kwa ile YouTube channel yako ya Priska Official, labda watu wanaweza kukutafutaje na kuna ngoma ngapi mpaka muda huu labda tunavyoongea, ili watu wakikufuata kule wasije kusubscribe ambayo ni fake?
Sasa hivi kule kuna ngoma moja tu ambayo inaitwa Wawili, ndio ipo kule.
Ndio.
Yes.
Kwa hapa kwetu labda kwa kumalizia malizia, ni msanii yupi wa kiume ambaye unafikiria wewe labda nikifanya naye collab labda ndaweza kachomoka ama naweza katoboa kwa namna moja ama nyingine?
Yaani msanii ambaye naweza nikafikiria nifanye naye afu nikatoboa hapa kambini, labda nifanye na P Boy labda hiyo.
Kwa hiyo P Boy namuelewa sana.
Yeah.
Na unaamini kwamba tunzo ambazo zimeandaliwa mwaka huu anaweza akachukua labda?
P Boy anaweza akachukua. Anaweza akachukua maana yupo vizuri. Yes.
Na ni msimu tu wa Valentine Day, kwa upande wako labda tugusie huo upande. Vipi shemeji utakuwa naye ama?
Hai, shemeji mimi sitakuwa naye maana yeye hayupo camp.
Ndio. Na labda salamu zako sasa ili apitie umomo kwenye Valentine Day.
Yes, hayupo. Yaani tu cha kumwambia Valentine Day njema afu nampenda sana hivyo. Yes.
Okay, asante sana, asante kwa muda wako. Ulikuwa nami Isaac Stumailadi na hii ni Moz Public TV. Endelea tu kutufuatilia. Asante sana.